Kwamba sekta ya utalii katika sehemu ya Malindi, kaunti ya Kilifi, imepigwa jeki baada ya wawekezaji kutoka Uhispania kuanza kuzuru eneo hilo na hata kuwekeza. Tayari wawekezaji watatu wamefungua hoteli ya kifahari ambayo inalenga watalii wa hapa nchini na wale wa kigeni. Mbali na wawekezaji hao, Malindi imeanza kupokea wageni kutoka sehemu za Ujerumani baada ya wawekezaji kutoka Ujerumani vilevile kuchukua hoteli tatu za kifahari na kuziunganisha.
To attract more people to Malindi is that we need to open business like new restaurants, not only Italian restaurants. We have a lot of nice Italians restaurants, okay? We need to open different kind of food here in Malindi, like Spanish food, like Lebanese food, like Greece food. So, and also to improve with new hotels.
I'm in love of Malindi. I know this place. So better I want to finish my life in this place. And I said, Amatore, you are crazy. What are you going to do there? No, I want to start to do so many business, and I try to come here with some of my friends, to take out the idea about to spend money here in Africa.
I came in Malindi long time ago. I came in Naivasha when I was 16 years old, but I was living in Europe. Now, after 35 years, I bought a property at the Marine Park, 2 acres, and I became Kenya.
Tulikuwa hapa kwa muda mrefu, ilikuwa tukifanya hizi hoteli za Malindi na Wataliani, lakini saa hizi tumeona Italian kidogo imepungua Malindi, watu wengi sana vijana hawana kazi. Sasa ningiliomba government ya huku ingekuwa kama hizi sehemu zingine Tanzania, Uganda, sehemu zingine tofauti, wageni ni wingi, wajua wategemei tu wageni wa Italian peke yake. Tungiomba kila wageni tofauti wakuje huku, at least biashara zifunguke, vijana wengi wapate kazi.
Naam, tukitoka Malindi, kaunti ya Kilifi, ukanda wa pwani kule, turudi hapa jijini Nairobi ambako makumi ya familia